Zangu na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lolote, jina la Mwenyezi Mungu. Hatujaambiwa na hajawahi kusema mtu. Leo hii ninasema mimi, na kama kuna mtu kasema, inawezekana mimi nilikuwa simjui, umeona? Lakini kufunga ni tiba kubwa sana ya magonjwa yasiyoambukiza karibu yote, kuanzia pressure, kisukari hadi vidonda vya tumbo. Kufunga ni tiba. Kwanza ukifunga ndani ya masaa 24, ndani ya masaa 24 ukafunga, mwili unatengeneza intestinal stem cells, yani seli za ndani ya kujenga mfumo wa tumbo kwa wale wenye vidonda vya tumbo. Ukiweza kufunga kwa ndani ya masaa 24, siku kuanzia masaa 24, mwili unaweza kuproduce intestinal stem cells. Intestinal stem cells, stem cells ni seli ambazo zinatengenezwa na mwili, zinakuwa hazina kazi maalum. Sasa zikishatengenezwa ndio zinapewa kazi, bwana ka jenge sehemu fulani, kajenge sehemu fulani, lakini seli zote zinapozaliwa nakuwa hazina kazi maalum, zinaitwa stem cells. Sasa stem cells ndio seli ambazo baadaye zinapewa mamlaka kwa kuwa seli ya jicho, kwa kuwa seli ya ini. Stem cells zinapelekwa sehemu ambayo ina mapungufu. Kwa hiyo unapofunga masaa 24 tu yakitimia, mwili uproduce intestinal stem cells, seli za kujenga ukuta wa tumbo. Na pia ukiweza kufunga ndani ya siku 3 mfululizo, ukaweza kufunga ndani ya siku hizi kuanzia siku 3, ikifika siku ya 3, hizi research zipo, ikishafika siku ya 3 mwili unaanza kutengeneza systematic stem cells. Systematic stem cells. Hizi ni stem cells za system, mifumo yote ndani ya mwili wa binadamu. Sasa ndio inaenda kurekebisha kama mtu mwenye kisukari, ndio hiyo stem cells inaenda kurekebisha kongosho, mfumo wa sukari. Mtu mwenye pressure, mishipa imepata matatizo, imechubuka, ndipo stem cells zinaenda kurekebisha. Stem cells tulishasema ni nini? Seli ambazo hazina kazi, zinasubiria zipewe kazi maalum za kutengeneza ndani ya mwili. Kuna watu wamekuwa mpaka wajanja wanauza dawa za stem cells, wako huku tunasikia stem cells. Lakini mimi leo hii Dr. Chris nawaelekeza jinsi mwili unaweza kutengeneza hizo stem cells na ukajitibu mwenyewe stem cells. Sasa kufunga. Sasa kuna watu ambao wa kufunga wanakuwa wakishafika kwenye swala la kufunga, njaa inakuwa kali, pia wanapata mpaka vidonda vya tumbo. Badala ya kupona kupitia kufunga, ndio wanapata matatizo mengine juu. Umeona? Na ndio maana sisi Seven Series International Clinic, hawa Wajapani na Wachina wamekuja kutuletea kitu kimoja inaitwa Ganoderma Green Slim Tea Coffee. Ni coffee haina caffeine kwanza, zero caffeine Ganoderma. Na pia Ganoderma hii inachofanya kwanza ndani ya mwili, inazuia homoni ya njaa inaitwa ghrelin, ghrelin, G H R E L I N, ghrelin hormone. Hiyo ghrelin hormone ndio hormone inayoleta njaa ndani ya mwili, na hiyo hormone ndio inayoleta vidonda vya, inasababisha mtu anapata vidonda vya tumbo. Unaposikia njaa ndipo asidi inatemwa ndani ya tumbo, ndipo unapopelekea kupata vidonda vya tumbo. Unapotumia Ganoderma Lucidum Green Tea kwa ajili ya kufunga, kwa ajili ya pressure, kisukari, hata vidonda vya tumbo, inasaidia usisikie njaa muda mrefu sana na ukae muda mrefu bila kula, bila kupata madhara ya vidonda vya tumbo, madhara ya kusikia njaa ovyo. Na pia Ganoderma Lucidum Green Tea inachoma mafuta mabaya ndani ya mwili. Mafuta mabaya yanamaanisha nini? Kwanza kwenye swala la mafuta mabaya, kuna mafuta mazuri ndani ya mwili na kuna mafuta mabaya. Mafuta mazuri ndani ya mwili kama mafuta ya samaki. Ndio maana sisi mtu anaumwa pressure, hata kisukari, hata stroke, hata cholesterol, tunakupa fish oil. Fish oil tunakupa ambayo ni mafuta ya samaki, mafuta mazuri. Umeona? Mafuta mabaya yanatokana na vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga ndio vinaleta mafuta mabaya ndani ya mwili na sukari. Wanga ikiingia ndani ya mwili inakuwa glucose. Glucose ikizidi ndani ya damu inabadilishwa na kuwa mafuta ihifadhiwe. Sababu sukari inakuwa nyingi, kwa hiyo kongosho inatuma message kwenye ini kwamba ini, mimi nimeshindwa kubadilisha hii sukari kutumika ndani ya mwili nyingi. Kwa hiyo ini inabadilisha ile sukari kuwa mafuta mabaya. Ndio hii Ganoderma Lucidum inachofanya, inachoma kabisa, ni kama moto ndani ya mafuta mabaya ndani ya mwili. Wakati huo huo unakuwa unafunga, inatengeneza stem cells. Na pia hii Ganoderma hii ni mmoja wa uyoga ambao unaongoza duniani kwa kusaidia watu kuishi miaka mingi, wa China na wa Japani. SSI Clinic tunapatikana branch zote Tanzania, kwa Dar tupo Tegeta Nyuki. SSI Clinic tunasaidia jamii kwa tiba, teknoloji na mfumo wa elimu wa watu wanaoongoza kuishi miaka mingi Japani.
Hakuna duniani wa kumfikia Japani na Mchina kwenye swala la afya na tiba. Hakika ni uhakika.